Mtau.
Nani?
Siweze.
Sasa yule mwanangu alipooa tu kasha tukataa hata sisi vijiweni.
Na sasa nasikia kabadilisha jina anajiita J1.
Wewe unajua kwa nini ongei na nyinyi?
Jewani
Unajua kwa nini ongei na nyinyi? Nyinyi mmeoa nyinyi.
sisi hatujaoa.
Sisi tunaoa, lakini sisi wenyewe tuna mipango ya kuoa, lakini yeye kazi ameoa mwanangu anatutenga.
Basi ndugu zangu, tunamuingia sio story. Mtu akishaoa, sawa, anaachana na watu wote ambao hawajaoa wale. Anakuwa na wenzio waliooa.
Hiyo ni misemo ya wahenga, ndio zile walisemaga mtoto mleavyo jinsi akuavyo. Kila mnajua tu urafiki ni urafiki, heshima ya rafiki itabaki kuwa pale pale. Kipindi hana mke si alikuwa na marafiki jamani.
Ndio.
Kwa hiyo una maana gani?
Mimi maana yangu sisi hatutaki chochote kutoka kwake.
Na kwenye ndoa yake sisi tumemchangia.
Sisi tunachohitaji urafiki wetu tuudumishe tu.
Uendelee.
Unataka kudumisha vipi kwa mfano?
Sisi bado ndugu, sio ndugu lazima umezaliwa naye. Sisi ni ndugu yetu yule. Pale anapopotea lazima tumuelekeze. Anatutenga tu ndugu yako.
Sababu ya kuwa na mke sio sababu ya kututenga na sisi.
Ndio.
Sisi tumekutana na sisi. Sisi ndio tuliomshauri yule demu vizuri amuoe.
Emoe.
Leo kamuoa. Ba.
Ili jamani, atakuwa kanakataa kutuonesha. Basi.
Mwanangu mimi na mawazo.
Au kwa sababu njaa
Wewe shangingi unaanza kunipanda kichwani.
Mwanangu baba.
Hapo sawa.
Huyu jamaa ana tabia kupani kutoka kipindi kile. Lakini mshikaji ana roho mbaya huyo, ana roho mbaya. Hey.
Taki kelele. Cha kufanya tumsubiri huyu jamaa.
Haya.
Basi tujue tunafanyaje maana kashatutenga, katususa kama hatari.
Ndio tunasubiri. Tunataka tujue anakaa mtaa gani.
Kwanza sikia, mimi toka juzi ulivyoniambia tunakuja huku nimevundika njaa mara hizi mara tatu mpaka leo na njaa mara tatu.
Ndio tunaje. Shi. Hey. Oya.
Sasa unajua nini?
Kaeni chini kwanza.
Hii ngoja nimekuja.
Kaeni chini kwanza hapo nyie.
Sisi tunataka
Wa kwani vipi bwana?
Kaeni chini kwanza. Wewe.
Baba tuongea naye malizana naye hapo.
Oi!
Sasa vipi?
Sawa, tumekutenga, tumekutenga.
Swali. Wewe hapo wewe ndio unaitwa nani?
Tena ndio kuleta shida yako.
Tumekutenga.
Ah, mimi hapa mimi nikwambie.
Shida yako nini?
Subiri basi basi. Umeona wale pale wale? Wale pale nini?
Ndio kina nani sasa? Ndio kina nani?
Haki ya Mungu nakwambia ukweli wote. Umeona wale pale wale? Wale pale kwa wanasema ukiondoka wanaingia kwa mke wako.
Nasema sitaki ndugu kwangu. Sawa. Na ndio maana nimekuja kujificha huko kalionyesha nani?
Kwani brother mimi unanijua?
Usiniambie hivyo mimi, usiniambie hivyo.
Mimi unanifahamu?
Takuchanga changa sasa hivi. Na roho mbaya sawa.
Ngoja basi.
Taondoka na shingo hii.
Ngoja kwanza sijala mimi. Kwani wewe mimi unanijua?
Kuna sema. Potea. Potea! Shenzi hapa. Sitaki ndugu. Na sasa hivi nikimwona mtu namkata kata shingo kiungo baada ya kiungo. Shenzi. Wanajua mimi na roho mbaya kweli, na roho mbaya kweli pumbavu. Subiri. Wife wangu namfuata ataniambia wamefikaje hapa watu.